Sodapta, basi tunakuja tena kwa mara nyingine tukiwa na kitu safi kabisa. Anaitwa Obina Okeke Production. Wanafanikiwa kutetea bonge la movie hii hapa ya ukweli kabisa. Leo tuko na rafiki yangu kipenzi, wanamuitaga Chacha Eke Faani. Namkubali sana mama huyu. Huyu hapa Chacha Eke Faani. Tutakuwa tukiangalia mila na desturi ambazo zilikuwa zikitawala miaka ya nyuma katika nchi ya Nigeria, hususan katika uhusiano wa kijiji kimoja na kijiji kingine. Tuna falme mbili leo ambazo tunakwenda kuzifuatilia. Naitwa Chris kama kawa kama dawa, tunakuja tena nikiwa nakujia chini ya udhamini wa Jim Videos inayopatikana pale Kariakoo, ni mtaa wa Agley na Likoma. Naleta hii kwako ikiwa ni mnamo mwaka 2019. Picha yangu ya kwanza kabisa kuweka maneno ya Kiswahili. Bana, tunakuja hivi. Ni mwanzo anaonekana bwana mmoja akiwa anatwanga zumari. Anapiga zumari. Tena amekolea kweli kweli. Yuko peke yake na yuko porini. Anapiga zumari kama kawaida. Hana habari wala hana hili wala lile. Lakini kwa mbali kuna mabinti wakiwa wanatembea. Wanazunguka zunguka katika maeneo haya. Ghafla wakasikia mungurumo wa zumari. Kuna binti mmoja akawa amependa. Huyu ni mtoto wa mfalme. Tumezoea kumuita Chacha Eke Faani. Lakini kuna jina ambalo kalitumia katika picha hii. Huyu hapa. Amesikia zumari. Du! Ikamvutia kwa namna ama melody alikuwa akiitumia yule bwana. Akasikiliza kwa makini, inatokea wapi?
That.
Inatokea wapi hiyo?
It must be from Umuedo.
Hiyo ni inatokea katika kijiji jirani cha Umuedo. Umuedo?
Are we close to Umuedo?
Ina maana tumeshaingia Umuedo?
Princess.
Ndio princess. Wamevuka kijiji.
Yes.
Princess.
I think we should just start getting back home now.
Mimi nafikiri turudi nyumbani kwa sasa.
Angry if he learns that we came this far.
Baba yako atachukia kama akisikia tumefika mbali.
Well, he won't be angry if we don't tell him.
Unafikiri atakuwa na hasira kama usipomwambia? Acheni mambo hayo. Amevuka kijiji cha utawala wa baba yake. Amejikuta anaingia katika kijiji jirani cha Umuedo.
Find out where that is coming from.
Lazima nijue ni wapi zumari hii inatokea. Princess, mtoto mfalme wa mfalme wa kijiji ambacho kiko pembezoni mwa Umuedo. Sasa anafuatilia. Anataka ajue zumari inatoka wapi. Ikabidi asogee. Anazidi kusogea. Hawa ni mabinti ambao wanafanya kazi ya kumlinda binti huyu. Kokote kule anakokwenda wanakuwa naye. Alianza kutabasamu mara baada ya kuhisi anakaribia katika ile zumari. Imemvutia. Baadaye alikaribia kabisa. Ni zumari ilikuwa inapigwa na huyu bwana. Yeye ametulia hapa wala hana habari. Anafanya mambo yake. Yaani amekuja kujipumzisha. Mabinti walifanikiwa kufika akiwa sambamba na princess. Baada ya kuingia hapa, bibi alivutiwa zaidi. Alimpenda mpaka aliyekuwa akipiga zumari. Jamaa hana habari. Kijiji hiki cha Umuedo kina bifu kubwa na kijiji kinachoongozwa na babake na binti huyo.
Maliza. He,
That was
I say,
very soothing.
Ilikuwa nzuri. Umepiga vizuri. Jamaa akamwangalia binti. Anampimia. Ni mgeni pale kijijini.
You must be the famous princess of Umuala.
Utakuwa ni princess wa Umuala wewe. Ambie ndio.
Yes.
Ndio.
Princess Ola.
Naitwa Princess Ola.
Are you doing in Umuedo?
Umekuja kufanya nini hapa Umuedo?
Your sweet melody
Melodi yako nzuri
brought me all the way here.
Ndio imenileta mpaka hapa. Ha!
You are very good with the flute.
Unaona uko vizuri sana katika kupiga zumari.
You must have learned from your father.
Utakuwa umejifunza kutoka babako wewe.
The thing they say,
Kuna msemo usemao
that men of Umuedo rarely make good music.
kwamba watu wa Umuedo ni mabingwa kutengeneza muziki.
And here you are,
Na ndivyo ulivyokuwa unafanya hapa.
Blowing the flute.
Ulikuwa ukipiga zumari.
Tongue in your mouth.
Yani kaulimi kako kwenye mdomo wako kanaleta ladha. Anacheka bibie.
It's not funny.
Haipendezi.
If you're looking for trouble, clan, and look for troublesome men.
Kama unataka shida, rudi kwenu Ukatafute shida kwa watu wengine, sio mimi.
I don't like problem.
Sitaki matatizo.
So it doesn't come to me.
Na usinifate.
That is no way to talk to a woman.
Hivyo sivyo namna ya kuongea na mwanamke wewe.
See if your people know how to treat a woman.
Ni kama vile watu wenu wasivyojua kuwalinda wanawake.
On you.
Sikiliza.
Leave this clan.
Ondoka mapema.
We.
Ondoka.
Because our men are still in their farms.
Kwa sababu ndugu zangu wako shambani na wana vifaa vyao vya shamba.
Tools. And you know what that means.
Na najua unaelewa ni kwa nini namaanisha nini. Aya.
My princess.
Princess.
We have to go back.
Turudi nyumbani.
You know how much the people of Umuedo hate us.
Unafahamu watu wa Umuedo wanavyotuchukia?
Please, my princess.
Tafadhali princess. Tuondoke. Ni bifu kubwa baina ya watu wa Umuala na Umuedo. Sasa wanamwambia bibie warudi. Yeye amesha data kwa yule mpiga zumari. Si unajua tena mapenzi hayana mipaka. Kadata huyu. Inatakiwa arudi Umuala Kingdom. Alivyorudi alikuwa na mawazo mengi juu ya yule kijana mpiga zumari. Kinachomuumiza ni kwa nini yule kijana amemjibu kwa ukali, na anatamani kujua kuna bifu gani kati ya familia zao. Alikuja mama yake kipenzi. Mwanangu.
Ola.
Ola.
Ola ma.
Ola ma.
Ah.
Hey.
Adam.
Mwanangu.
I've been standing here for a while.
Umekaa hapa kwa muda mrefu.
You're lost in thoughts.
Kama kuna kitu umepoteza.
What is it, my daughter?
Ni nini mwanangu?
Oh.
Hey.
Adam.
Mwanangu.
Is it?
Ni nini niambie?
Is there anything you want us to talk about?
Kuna kitu ambacho unataka kuongea na sisi eh? Unataka kutuambia?
No.
Hapana mama.
Are you sure?
Una uhakika?
Nothing, Nne.
Hakuna chochote mama.
My daughter.
Aya, asante mwanangu.
I just said let me check on you.
Nilikuwa nimekuja kukutizama tu.
All right.
Haya, poa.
A good time.
Baki salama. Mama alikuja kumuona mtoto wake baada ya kugundua mtoto amekuwa mpweke kwa muda mrefu. Lakini bibi amemwambia kwamba hakuna tatizo. Lakini yeye kumbe anamuwaza sana yule kijana wa Umuedo ambaye amemuona kwa mara ya kwanza na fundi wa kupiga zumari. Aliendelea na mawazo yake kama kawaida bibie. Chacha Ekefani Olama katika picha. Kesho yake asubuhi na mapema alivyoamka hakusubiri kusindikizwa na wafuasi wa babake, yani wale watumishi wanaitwa maidens. Yeye alikwenda moja kwa moja katika lile eneo ambako ndiko alimkuta yule kijana. Huku ndiko alikoelekea. Alitegemea atamkuta hapa lakini hakufanikiwa kumkuta. Ikabidi aondoke.
Kumbe kijana alikuwa amechukua muda mzuri tu wa kupumzika hapa siku hiyo. Haikuwa mazoea yake kuja katika mti huu. Lakini hakucheza mbali. Aliamini kama ni mzao wa maeneo ya karibu katika eneo hili, basi anaweza akamuona. Kaendelea kuzunguka maeneo ya karibu karibu. Na kweli kijana kumbe alikuwepo hapa, anamwangalia huyo binti, anataka nini? Amenuna kweli kweli. Si unajua kuna yale matatizo ya kifamilia. Baadaye tunaonyeshwa katika familia yake kijana huyo kama anafanyiwa tambiko na mwenzie.
This rite is to make you strong for masquerade court initiation tonight.
Hii itawapatia nguvu katika mashindano ya misuli usiku wa leo. He! Akamwona huyu mbona hana kitu.
Ejidike, where is your talisman?
Ejidike, iko wapi ile cheni niliyokupa? Mungu wangu, kuna shanga fulani kama hii ya kwake haipo. Umeweka wapi?
Do you know what it cost me to put time on that talisman?
Hivi unajua imenigharimu kiasi gani kuweza kupatia kuipata hiyo cheni? Unajua imenigharimu vipi? Akakumbuka pengine atakuwa alidondosha kule alikokuwa akiimba kwa zumari. Ikabidi atoke mbio. Inaonekana kijiji ni cha kibabe, wamekuwa na mashindano ya misuli mara kwa mara. Sasa mashindano yalipokaribia, mzee alikuwa anaweka vijana wake vizuri ili wapate nguvu ya kuweza kupambana katika mashindano hayo. Kadondosha cheni huyu, kaja spidi kweli kweli, anarudi kule kule ambako ndiko alikutana na yule binti kutoka kijiji cha Umwala. Mbio kweli kweli. Alianza kuitafuta pale alipokuwa amelala wakati anapiga zumari. Aliamini ndipo itakuwa imedondoka. Sasa kwa bahati nzuri bibie huyu alikuwa hapa muda wote. Sasa akawa anampimia, anamuona anavyohangaika. Na jamaa kaishamuona lakini hataki kumsemesha maana hataki uhusiano wote. Oh, kuna kitu unatafuta?
Go away. It's none of your business.
Ondoka bana, hayakuhusu haya.
I can be of help.
Naweza nikakusaidia.
I don't need your help.
Sihitaji msaada wako bana.
Who is this? Who is...
Nimeweka wapi jamani? Nimeweka wapi sasa?
To mean that your people are arrogant?
Alimuuliza kitu. Ina maana kumbe watu wako watu wabaya.
Any of such word from you again?
Usiongee neno hilo tena.
Fuck you!
Nitakutandika bakora. Bafu.
Go ahead.
Haya nipige.
Flog me.
Nitandike hizo bakora. Unasubiri nini?
Flog me if that will make you feel like a real man.
Nitandike ili uone kwamba ndo utajisikia kwamba ndio mwanaume. Nitandike sasa.
To think you said my people are troublesome.
Unafikiri kwamba ndo utaleta matatizo katika watu wangu?
You are
Yaani ndugu zangu mimi? Hala.
threatening to beat a woman.
Huoni aibu hata kumpiga mwanamke? Akamuonesha ile cheni.
Yours?
He, ya kwako hii? Alivyoiona ndo alikuwa anatafuta akainyakua. Spidi! Hakuwa na mpango kuendelea kuongea na binti huyu. Kasepa. Bibi alimshangaa sana. Huyu jamaa kayeya. Yaani kaondoka. Ah, kumbe ile cheni ilikuwa ni ya muhimu kweli kweli. Bas akaamua kusepa na yeye.
My princess.
My princess karudi ikafika nyumbani.
For you. I had to lie to him that
I want to be left alone.
Niambie chochote nikuletee. Ambia sitaki mtoto kunisumbua. I want to be left alone. Akaingia ndani. Yaani kachanganyikiwa kwa nini yule kaka hakumjali. Hakujua ni kwa nini amemnyang'anya ile cheni na kukimbia. Yeye alifikiri anamchukia. Ah! Ogopa sana.
Greetings, my princess.
Nakusalimia princess.
Can I bring your food here?
Nikuletee chakula hapa?
No.
Hapana.
Okay, do you need anything else?
Chochote unataka?
Want anything.
Sitaki chochote.
Please leave.
Naomba uondoke.
Okay, my princess.
Haya princess. Amekuwa mkali princess. Matukio yale yanautesa moyo wake, maana moyo umedata. Kijana yuko busy na mambo yake.
Yes, father.
Ndiyo baba. Kaitwa na babake.
I learned you left the palace without your maids.
Kwa nini muondoka leo hapa Paris bila watumishi?
It is not advisable for you to walk around this kingdom.
Si nilishakwambia kwamba hutakiwi kuondoka katika eneo ukiwa peke yako? Eh?
Go back to your...
Ah, nenda kwako. Sawa. Ameonywa, kumbe kuondoka kwake taarifa baba alizipata kwamba aliondoka bila kuwa na maidens, yani wale watumishi. Sasa amepigwa mkwara, hataki kuondoka pale peke yake. Baba anafikiria nini kimemsibu mtoto wake kaondoka palace hivi hivi. Mama alimfuata chumbani. Mwanangu,
Your message, you didn't touch your food.
watumishi wako wamesema hujala chakula.
I hope all is well.
Kuna usalama kweli? Mwanangu,
I'm not hungry.
sina njaa mama.
You're not hungry?
Hauna njaa?
Okay.
Okay.
Can I get you some dry meat?
Nikuletee nyama choma?
No.
Hapana.
Okay. Let me get you roasted fish.
No.
Nikuletee samaki ukanga? Hapana.
Mom, what do you want?
Mwanangu, unataka nini?
To be left alone.
Nataka nibaki peke yangu tu hapa mama. Basi kwa kuwa mama anamheshimu na kumpenda mwanawe, anamthamini.
You say so.
Okay, basi haina tatizo. Kwa kuwa umetaka kubaki peke yako, basi. Akamwacha mtoto wake. Aya, baki peke yako sasa. Hakujua nini kinamsumbua. Kumbe kuna kidudu mapenzi kinausumbua moyo wake. Atafanya nini?
Mother,
Mama.
Why do we hate the people of Umuedo so much?
Kwa nini tunachukia sana watu wa Umuedo?
Questions should be, why do people of Umuedo hate us so much?
Kwa nini usingeuliza kwamba kwa nini watu wa Umuedo wanatuchukia sisi?
Well, they hate us as much as we hate them.
Wanatuchukia sisi, tunawachukia sisi kuliko wao wanavyotuchukia sisi. Amesikiza mwanangu.
Yes.
Iko historia kubwa. Ndio.
Those people are wicked.
Wale watu ni wabaya. Wabaya kweli kweli.
By the way, why are you asking all those questions?
Lakini kwa nini unauliza maswala yote kwanza? Kwa nini?
I want to know.
Nataka nijue tu mama.
I need to know.
Nahitaji kufahamu.
You need to know.
Unataka ufahamu?
Bebe, Ola.
Lakini Ola, mwanangu.
Don't tell me you're making friends with them.
Usiniambie kwamba umekutana nao eh?
Are you?
Umekutana nao?
Friends with them?
Umekutana nao?
Are you?
Niambie, umekutana nao? Analindwa huyu binti asikutane na watu wa Umuedo.
You're hiding from me?
Unataka kunifiche?
No, I need to know.
Nataka nijue. Hey.
Why are you so stubborn?
Hivi kwani wewe ni msumbufu sana wewe?
Can't you leave this clan?
Kwani usiondoke hapa kwetu? Anakumbuka.
Are you this wicked? Or has the hatred between Umuola and Umuedo made you lose your conscience?
Hivi hii chuki baina ya Umuola na Umuedo ndio inakusababisha uweze kupoteza uhalisia wako? Ambia unamaanisha nini?
What would you do?
Unanifanya nini kwani?
Beat me?
Unipige? Eh bana, unahisi nini kitafuata na itatokea nini kati ya watu wawili? Ejidike na Olamma. Baada ya kuwa wamekutana na Olamma anampenda sana Ejidike. Itakuwa vipi? Mimi naitwa Chris kutoka ndani ya kampuni safi ya Superstars DJs. Niseme la ziada hapa sina. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.